Mayele kama mvua tu, kila mwaka lazima itanyesha. Haya, anataka kuwatoa ubaridi sasa mashabiki wa Young Africans. Ya kwanza tayari, ya pili tayari, na ya tatu ni hiyo hapo. Muda wa kutetema, wanatetema wote. Fiston Kalala Mayele anaandika bao lake la tatu kwenye kampeni ya NBC Premier League msimu huu, na njiwa ameachiwa pia, pengine wanamaanisha ni kafara, lakini ndo tayari Fiston Mayele ameshaandika msumali wa pili kwa Young Africans. Wananchi wanang'ara, wananchi wanatakata. High table, kila mmoja na lake, kila mmoja anazungumza lake. Tazama namna ambavyo alikokota mpira ule, one man show, akamaliza pia na Kasen Ponela akaweka mpira katika wavu. Mayele Fiston, Faruk Shikalo kalala upande wa kulia, mali imepita upande wa kushoto. Hii nayo imetoka DRC ikapita Kenya, ukaja katika nyavu za Tanzania, Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Fiston Mayele amefanya kile ambacho alikitanguliza kukifanya Jumaa Shaban, kwa maana ya kuweka mpira katika wavu, na hapa kama ilivyo ada, Fiston anatetema tena. Fiston Mayele anaendelea kufanya kile ambacho huwa anakifanya mara zote. Dakika ni 40, game on. Mpira mrefu unawekwa mbele, lakini tayari walishotea, tayari wameshaotea Mtibwa Sugar. Yannick Bangala amefanyiwa madhambi Farid Mussa Malik kutoka kwa David Kameta Duchu. Haya, wameshaianza tayari takupita Kibwana Shomari, lakini amekataliwa. Kweli wananchi wenyewe wanafurahi, wananchi wenyewe wanafurahi kwa nguvu na hisia, wakiendeleza ule ubabe wao ambao wanauonesha mara zote kwenye NBC Premier League. Juma Shaban, fantastic mission ilianza hapa. Vedastus Muhambi madhambi aliyafanya, alafu Juma Shaban akaisafirisha kutoka DRC ikavuka Kenya ikaingia wavuni. Faruk Shikalo akajitahidi kuruka, wapi, ameshindwa kabisa, ameshindwa kabisa mpaka sasa. Ili linakuwa bao la tano kwa Faruk Shikalo kuruhusu katika michezo mitatu iliyopita, aliruhusu mabao manne, lakini kwa upande wa Jumaa Shaban ni bao lake la kwanza, anakuwa na bao moja na asisti moja mpaka sasa kwenye NBC Premier League kwenye kampeni ya msimu huu.